Joy, mambo?
Niko poa.
Uko poa lakini?
Mimi niko salama.
Hata mimi niko poa, nimefanya shughuli zangu za home. Nikaboeka tu nikasema udem ni muda mrefu sijamuona, acha nikuje nikamuone, ndio nikaamua nikakuja kukuona. Sasa hebu niambie mapya, najua ukosi mazuri. Yaani wewe tu nikikuona kwa dera. Wewe na udaku. Sitakumaliza, hebu nipatie basi.
Acha nikwambie kuhusu Faz.
Kama ule kijana mwenye nilikuwa nikidate naye kitambo.
Huyo.
Huyo anakaa tu fala, ananisumbua yani hapa ametuma mtu huku anakuja kunisumbua mara sijui ni mie, yani ananibo. Unasikia kunibo, nitatembea siku moja na kisu hata nikamdunga, kananibo tu haka kaboy kananibo. Kamenifika, kanani suffocate, kanani choke. Shit.
Wacha mimi nikwambie udaku. Yesu nilikuwa church akanipigia nini simu atataka kuniona. Ikaenda. Alitokeza kwa ndizi.
Kwa ndizi.
Alitokeza kwa ndizi. Akakuja tukapiga story, akaniambia nakupenda, anatoa machozi na uchungu zaidi. Dada anapenda nani? Angel.
Sasa akilia kwani unalia damu ama ni machozi ya kawaida?
Ni machozi kuhusu Angel.
Kuhusu Angel.
Eh.
Angel amefanya nini? Amemchapa. Alafu kiniangalia nakaa kumpenda. Nakaa kumpenda mimi. Ni fala bila shaka ni kijana yupi mwenye anakufia dem tu kiufala hivyo. Kazi nimekataa, nimekataa. Unajua mimi mtu atanilazimisha, maamuzi yangu ni final. And that is what I've decided. Simtaki na simtaki. Mara anatuma watu, anatuma watu tofauti tofauti. Au karibu atatuma hata nyoka ama atatume kitu kingine. Huyu ataweza kuwa niroga, huyu ni fala. Mimi hebu nipatie story nyingine, acha kunipatia ufala kama hiyo. Acha hebu geuza topic basi. Ah, shoga yangu nipatie topic nyingine.
Hapana, siwezi kugeuza nani topic.
Ah, sasa wewe unaniambia vitu gani?
Mkwatire ekisa.
Ekisa isei.
Mkwatire ekisa nnyo. Nnyo.
Kweli.
Eh.
Nze. Sasa wewe unaniambia vitu gani? Basi mimi naenda kwangu.
Ah, vipi bro?
Poa poa.
Bana, nilipatana na ule brother anaitwa Vaz. Bana, maisha imempeleka vibaya sana.
Aje?
Jua mdem fulani anaitwa Enjo.
Oh, Enjo.
Enjo ule mmoja mwenye ako na figa safi. Eh, imempeleka vibaya sana maisha. Mimi nakwambia sasa, vile nilimuokoa pale, tena nikampata the following day na tei unashika. Na nimejaribu kumwambia wachana. Wachana na huyo mama.
Aski.
Aski. Sasa sijui utafanyaje. Wa. Ndio ule.
Bro.
Bro, come. Come.
Naona mmepoa ndugu zangu. Fiti lakini. Baridi.
Safi.
Naona mmepoa hapa. Mnapiga piga story mbili tatu, si ndio? Ah, safi. Wewe nipo.
Umepotea sana. Uliacha pombe. Uliacha pombe na uliacha stori za ule msichana.
Ule msichana hawezi kusaidia, mimi nakusaidia kama bro. Kitu utafanya, avoid story za huyu msichana kabisa. Kama mandugu zetu. Achana na huyu msichana, huyu msichana hawezi kusaidia. Kitu utafanya, tafuta wengi. Wengi wamezaliwa na wanazaliwa kila siku. Msichana mmoja hawezi kufanya ukuwe na pressure kila siku. Bro, mimi nakuambia. Nilikuwa na ndugu yako na nikamwambia hii story yako ile unafanya. Last week nilikuokota pale ukimeza dawa, nikakutoa hapo. Saizi ni pombe umeingililia. Next ni nini utafanya?
Unajua maumivu ya tumbo anayafahamu aliyeumwa. Huwezi kunielewa kwa nini napitia wakati mgumu sana, ila kiukweli mimi Angel ananipa stress na nyie mjui maumivu ambayo nayapitia. Wanawake kweli wapo wengi sana, wapo wengi kama unavyosema, na kila siku wanazaliwa, lakini lile ni chaguo la moyo wangu. Yule ni mwanamke chaguo la moyo wangu, ananipa stress. Siwezi kuwa na mwanamke mwingine, siwezi. Niko tayari kupoteza hata uhai wangu kwa sababu yake. Siwezi kuona yuko na mwanaume mwingine, mimi navumilia. Mimi naomba mnisamehe ndugu zangu, najua nawazalilisha sana, lakini sio mimi. Mimi ndo najua maumivu ninayoyapitia. Mimi ndo najua jinsi gani nateseka kwa sababu yake. Yeye hawezi kujua. Mimi nampenda Angel, nampenda Angel. Nampenda Angel.
Na usijali bro, usijali bro, usijali bro. Tutakupigania hizi vita, tutakupigania hizi vita bro. Usijali, usijali. Hata sisi tuliumizwa, tukakubali kuumizwa, tukatafuta gari zingine. Sasa watu kama wasikutishie. Wasichana ni wengi, wasichana wazaliwa kila siku. Msichana mmoja anaweza fanya uingie mpaka ndani ya choo. Hapana, hatutaitikia, hatutaitikia. Afadhali tukutafutie mwingine. Afadhali tukutafutie.